من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم إخواني ورحمة الله وبركاته. Ni fursa fupi ambayo tunakutana katika wakati huu wa mchana. Tunamuomba Allah subhana jalla jalaluhu kama alivyotukutanisha katika msikiti huu, atukutanishe katika pepo yake pembeni na jirani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jambo la mwanzo ambalo tutapenda kuanza nalo ni kuwa vikao hivi vya kheri ndio vikao alivyoanza navyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wakati wake wa kuanza dawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajatengeza msikiti na kabla hajakuwa na wafuasi wengi na kabla ya kuwa dawa yake ni jaharia ya wazi, basi kwanza alianza kuweka vikao hivi vya kheri, na ilijulikanwa kikao cha kheri ambacho amekiweka zilikuwa katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Bwana huyo alijitolea nyumba yake kwa ajili ya kuweka vikao hivyo vya kheri, na ndani ya vikao hivyo vya kheri ndio wakatoka Waislamu wa kweli ambao mimi na wewe leo tunajifahari nao sehemu mbalimbali za maisha yetu. Kwa hivyo kukaa katika vikao vya kheri kama hivi ni katika kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lile ambalo tutaliongelea kwa muda mfupi wa sasa ni kuwa Allah subhana jalla jalalu ameteremsha sura ambayo ina aya tatu. Lau kwamba ingelisomwa kwa mazingatio, basi sura hiyo ingetosheleza kuwa ni manhaj na ni njia ya kufuata katika maisha ya kawaida ya binadamu. Allah mtukufu anasema, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Allah anasema wal asr, na hapa kuziapia zama, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda yaliokuwa mema, watawasau bilhaqi, wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabr, wakahusiana kuwa na subra. Wal asr, Allah anaziapia zama. Ni zama gani hizi? Zama za al-asr ni zama za mwisho, na tunaposema zama za mwisho tunakusudia zama za mwisho za uhai wa mwanadamu. Tunaposema zama za mwisho tunakusudia zama za mwisho za uhai wa mwanadamu, kwamba mwanadamu aishi atakavyoishi, lakini ipo siku moja atafanyeje? Atakufa. Ni lini hiyo wakati? Mwanadamu hajui. Na kwa maana nyingine basi Allah alivyomwambia wal asr kwamba anaziapia zama, ni kwa maana anaapia zama zako wewe mwanadamu na kwa namna ulivyo leo.
Una yakini wewe mwanadamu hapo ulipo ya kwamba hapo ulipo unaweza ukaanguka ukafa, au kuna mtu anaishikalia na hili jambo? Sababu tumewaona wengi wenye siha, anaamka akiwa na afya, anakwenda anarudi, anaanguka, anafariki. Mmoja katika watu anatoka kufanya mazoezi asubuhi, anakunywa chai, anasema nimechoka leo, nataka nipumzike kidogo. Anapumzika na inakuwa ndiyo moja kwa moja anaondoka. Na mmoja katika watu ni mgonjwa sana, watu wanamtaraji, wanasema leo au kesho ataondoka bwana huyu, anapoa, anakuwa mzima na anaweza kuwasalisha watu tarawehe kwa juzuu nzima katika qiraa. Sha'nullah, hilo ni jambo la nani? La Allah mtukufu. Kwa hivyo sote tuna yakini ya kwamba nyakati zetu ziko mwisho, kwa sababu hatujui ni taimu gani tutaondoka. Ndio Allah anaziapia zama zako ili wewe utanaba, uzinduke. Na katika hadithun sharif imepokewa ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha mata al-insanu faqad qamat qiyamatu, atakapokuwa amekufa mwanadamu kiyama chake kitakuwa kimesimama. Na kukwambia wewe wala asr kwamba naziapia zama zako ni kukutanabahisha ya kwamba fanya ufanyalo, kama alivyoambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahbib ma shita fa innaka mufariq. Aliambiwa ish ma shita fa innaka mayitun. Na haya maneno tunayasema leo, tunaziambia nafsi zetu na tunakwambieni nyinyi ndugu zetu ya kuwa ish ma shita fa innaka mayit, ishi utakavyo lakini utakufa. Ukitaka omba umri kama aliopewa Sayyiduna Nuh miaka 950, lakini utafanyaje? Utakufa. Upewe umri kwa idadi ya michanga, lakini utakufa. Ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyo utakufa. Wakati gani? Hata sasa inawezekana. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, penda utakacho na mpende umtakaye, lakini ipo siku utaachana naye, ipo siku utaondoka, utaviacha vile unavyovipenda au vile vinavyokupenda vitaondoka, utabakiwa wewe katika maisha ya dunia. Lakini ipo siku ya mfarakano inakuja. Ndio maana mauti yakaitwa harimul ladhat, yenye kukata ule utamu, wa mufarriqul jamaat, na mauti inakuja kufarikisha jamaa. Watu walikuwa pamoja, inakata baina yao, huyu hamjui yule wala yule hamjui huyu, intaha. Watu watakuja watakuita baba, mama, nani, mjomba, shangazi, hakuna kinachoendelea, intaha. Na kama ni ndoa imekwisha, hakuna tena ndoa, inabaki akaye wajibu wa eda, na akimaliza aolewe na mwanamume mwingine, imekwisha habari. Kwa hivyo Allah mtukufu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya tunajiambia sisi na tunakwambieni nyinyi ndugu zetu, ishma shita fa innaka mayitun, ishi utakavyo, kifo kinakuja. Wa ahbib ma shita fa innaka mufariqu, penda utakavyo, lakini unakuja kuachana navyo. Wa'mal ma shita fa innaka majziyun bihi, nafanya amali uitakayo unakuja kulipwa. Ukitaka ishi ukiwa mwema, malipo ya wema yanakuja. Ukitaka ishi kuwa mtumwa wa mwanadamu mwenzio, basi nenda, utakwenda malipo ya kuwa mtumwa wa mwanadamu mwenzio yanakuja. Ukitaka kuwa mtumwa wa matamanio ya nafsi yako, ishi ukiwa mtumwa wa matamanio ya nafsi yako, malipo yanakuja. Na ukitaka kuwa mtumwa wa nani? Wa Allah subhana jalla jalalu, Basi ishi ukiwa mtumwa wa Allah na malipo yake yanafanyeje? Yanakuja. I'mal ma shi'ta, Allah akakupa uhuru, fanya utakalo, fa innaka majziyun bihi, sasa hivi na sio mbali utalipwa kutokana na unachokifanya. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya utalipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, anayefanya kidogo kheri ataona, na anayefanya kidogo shari ataona. Kama anavyosema, wataonyeshwa wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama, wataambiwa hii ndiyo matendo yao, wajadu ma amilu hadhira, watakuta yote walioyafanya yako hadhir, yamehudhuriwa, kwamba hii ndiyo nitaji ya umri wako ambao Allah mtukufu aliuapia katika maisha ya dunia. Hii ndiyo yale uliyoyachuma, hadhihi ma kasabat yada, hivi ndivyo ambavyo mikono yako miwili iliyachuma. Umeishi miaka 20, miaka yako 20 uliimaliza katika haya. Umeishi miaka 60, miaka 60 umeimaliza katika haya. Umeishi miaka 40, miaka 40 ulimaliza katika haya. Sasa hivi unalipwa kutokana na yale ulioishi nayo. Chagua, ikiwa ni kheri fa khair, na ikiwa ni shari fa shar. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Ikiwa ni kheri basi ni kheri, na ikiwa ni shari basi itakuwa ni shari. Basi hivi ndivyo inavyokuwa. Time haitupi fursa ya kuendelea sana kwa sababu ni wakati wa mchana, lakini biidhnillahi taala tutajaribu kuirefusha mada hii ya kuielezea Surat al-Asr wakati wa alasiri na wakati wa magharibi. Sijui alasiri itakuwa msikiti gani vile?
Na sisi tutakuwa kwa Mustafa Kibesa.
Msikiti wa kwa Mustafa Kibesa
Magharibi Kidatu.
na magharibi Kidatu. Kwa hiyo biidhnillahi taala wakati wa alasiri tutajaribu kurefusha kidogo hii mada ya al-asr na tutaimalizia wakati wa magharibi, kwa sababu haitakwisha wakati wa alasiri, lakini tutaimalizia hapa. Tumeianza, tutailetea sehemu yake ya pili na tutaimalizia sehemu yake ya tatu, msikiti huu ambao ameutaja Ami. Jazakumullahu khaira. Allahumma inna nas'aluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba as-salihat wa rahmata almasakin. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.